Ameniambia mambo yangu yote. Anakimbia mitaani. Watu wakasema, nani huyu? Ameambiwa mambo yake yote. Njooni, yuko wapi? Kisimani. Watu wakaanza kutoka kwenye mjini kwenda kisimani, wakakuta Yesu ameketi. Haleluya, amejaa huruma. Yuko hapa jioni leo, anaona maisha yako kwamba Ibilisi amekuonea, amekuvika vitu visivyo vyako, na kwa bahati mbaya ukujua, leo vilete kwa Yesu. Yesu atafagia vyote. Haleluya! Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, baadaye kuyachukia au kuyajutia utakula mema, kwamba asante Mungu uliumba mambo mema duniani. Yule mwanamke, watu wakaanza kukimbia kumfuata kisimani. Yesu ukawa mkutano mkubwa kisimani, watu wakashangaa, umati huko, wanafunzi wanakuja, walikuta naongea na mwanamke. Baadaye ukakuta umati unakuja, watu wanakuja kumshangaa, wanakuta Yesu yuko pale, amejaa mafuta ya kibingu. Sema amen. Ninapomhubiri nampa heshima na utukufu, maana najua yuko hapa, nataka kutenda rehema. Inawezekana yuko mtu mmoja tu anataka mbadilishe maisha yake, aanze historia mpya kuliko ile ya majuto. Huyu ndiye anaitwa Yesu tunayemhubiri, tuna uhakika naye. Anabadilisha maisha ya watu, anawageuza waliokuwa ovu wanakuwa wema, waliochakazwa kwa madhambi wanakuwa wastaarabu kwa Mungu tena, waliokosa sifa wanarudishiwa sifa tena na heshima. Hii ndio kazi ya Yesu. Sema amen. Wasamaria katika vijiji vile hakuna tena aliyesema huyu ni Myahudi tutengane. Wote wakakusanyika kwa Yesu. Ndipo akajua kwamba kumbe Yesu amekuja kwa wote, hana upendeleo wala ubaguzi, wala angalii kabila mtu au dini yake au chochote. Anaangalia moyo wa mtu, maana alimuumba kwa mfano wake. Uliumbwa kwa mfano wa Yesu, usimkatae, amekuletea wokovu. Haleluya! Akupe wokovu, yani Yesu aingie kwako.